Tani mmeshafanya balaa lenu hapa kwenye uwanja wa KMC.
Hii mimi siwezi kushangilia sana kwa kuwa hii ni mechi ni ndogo, huyu hajasajili sana. Yaani hapa ndo maana nimechezesha kikosi cha kawaida na wachezaji wangu hawajafunguka. Sio lile pira la Yanga. Yaani tumecheza chini ya kiwango, ndio maana tukafunga ngapi? Lakini tungesema tucheze kiwango chenyewe, wangepigwa goli 12.
Kwa hiyo hichi sio kiwango chenu.
Wewe unaona Boka kafunguka. Haya, bwana harusi kaanza benchi. Hii Yanga ni balaa, ina maana kwamba sio mpira wetu, wana Yanga huu sio mpira wetu. Tumecheza kwa ajili tuna kibarua na Tabora. Yaani mwana Yanga tuna hasira na timu hii moja ambayo inaitwa Asali kule Tabora. Hiyo ndio tunaenda kuionyesha kwamba sisi ni Yanga.
Kwa hiyo mnaenda kugida asali kule.
Yaani nataka nimwambieje msemaji wa Tabora anaotamba tamba. Unauona huu mkono? Huu mkono ndio unasaidia kutafuta riziki. Huu mkono ndio unasaidia kuhesabu pesa. Sasa msemaji wa Tabora akinifunga au tukisare nisipompiga tano, naomba aje anikate mkono wangu na serikali isingilie. Aje na wana Simba na serikali isingilie. Nampiga goli 5 wallahi nabia.
Sio kwamba mkono huo ndio utatumia kuhesabu magoli mtakayopigwa na Tabora.
Tumejipanga. No. Au kate mkono wangu na kuambieni na kuhakikishieni nina wachezaji naenda kumpiga goli 5 kwake. Kipindi kile ananifunga mimi, nilikuwa sijakaa sawa, nilikuwa sijajipanga. Sio umenielewa hapo? Nampiga goli ngapi? 5 Tabora. Na huyu Koro yuko Misri. Koro sasa hivi ni mbovu. Sasa hivi Koro naye anaenda kufungwa kule. Na atoboi kule Misri.
Lakini sasa anawakilisha taifa yule.
Maswara, adui muombe njaa. Adui muombe njaa. Simba anaenda kubomolewa Misri.
Kwa nini unaona bomolewa wakati ana timu ambayo imetinga katika hatua ya
Ndugu mwandishi wa habari, utaenda motoni na wapa moyo, ana timu gani? Utaenda motoni hata wiki mbili, ana timu gani? Ateba mchezaji. Chashami anajifunga, kama nani anajifunga, kuna timu mle wana jezi nzuri basi, lakini hamna timu. Hawawezi wakaingia nusu fainali, wao maisha yao ni robo. Na Simba akiifunga hii mechi, akaenda kula au akapata sare, naomba wanilishe shilingi 503 kama Panado, walinyweshe na mazingira tumboni, na kamanda wetu Jumanne Mlilo anaotuletea usalama Tanzania, Dar es Salaam. Hilo swala asilingilie kama Simba atatoboa hii mechi kule Misri, anaenda kufa.
Simba wana mpanzo, lakini
Huo Mpanzu bado ni mdogo, nawapa moyo, ni mtoto mdogo. Mguu mmoja wa Yao Kouassi sasa na kikosi chote cha Koro. Tu na timu.
wanamjua Jean Charles Ahoua.
Hawana nini kaka? Hawana nini? Mnganishe na nani na Mzize? Hawana nini? Yule tu kasuka kama demdemu hivi anafanya fanya hivi kwa remba remba. Wachezaji wa wote wa Simba msidanganyikane na chenga za awa awesu awesu. Simba ni mbovu, sema wachezaji wa Simba wana sura nzuri, wanajua kutembea na kurukaruka, lakini kupiga mpira ni bado. Simba bado ni ndogo na ni mbovu.
Kwa hiyo haendi nusu.
Simba hawezi kuingia nusu. Simba hawezi kuingia nusu hata siku hii, bado ni ndogo. Ana kikosi cha kuingia nusu. Kipindi cha Kagere, Uchebe ndio ilikuwa Simba baba. Lakini Simba hii ni mbovu, ni ndogo, ni ndogo. Ingelikuwa ni Simba yenyewe tarehe 8 angeingiza kikosi. Aliona kabisa kama mbovu, huyu anajifunga, wakaamua kutafuta sababu ya mbuzi mbuzi. Oh, si na nini uongo. Waliona huu moto wa Aziz Ki wa kawaida, Djigui Diarra na Dakaradi, wakaamua kusemaje? Si nini na nini uongo. Waliogopa moto wa Yanga na watabomolea na sisi.